ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nakushukuru Baba yangu kwa neema yako. Siku ya jana tarehe 18 kuamkia tarehe 19. Japo jana sikuweza kujua sasa ilikuwa ni muda gani kwenye kwenda, ila nilijua muda ambao nilirudi. Kwa hiyo huo usiku wote ambao nilioenda jana ilikuwa ni siku ya mwisho ya tarehe 18 kwa kumalizia utakaso, ilikuwa ni siku ya 7, ndio ilikuwa siku ya mwisho jana tarehe 18 kuamkia tarehe 19. Kwa hiyo nilifanikiwa kutoka, sikujua nilitokaje, ilikuwaje, lakini nilijikuta tayari nimeshafika ninapofanywa utakaso. Nilipomaliza kufanyiwa utakaso, utakaso wa jana ulikuwa ni utakaso tofauti na hizi siku 6 zote ambazo niliwahi kufanyia. Utakaso wa jana nilivyofika pale, kwanza nilianza kwa kuoshwa, kusuguliwa mwili wote, lakini nilikuwa naona yani hadi ulivyokuwa kusuguliwa ni kama vitu vinakuanguliwa kwenye mwili. Yani unakunguliwa kwenye mwili, yani kama unatoa uchafu kabisa, yani ile mpaka nilivyokuwa, yani nikabaki kabisa kwa kama mweupe. Baada ya hapo niliweza kuingizwa kwenye kitu kama bomba, yani inakuwa kama hivi lakini ndani, yani unaweza ukaingia, kinakuwa kama kibomba hivi, unaingia ndani. Ukiingia ndani unakutana mle ndani, kwanza kuna joto kubwa sana, joto kubwa na nguvu kubwa, yani kama unakuwa inakutikisa, lakini kutikisa kwake unakuwa unazunguka hivi, yani kama inakuzungusha, inakuzungusha, inakuzungusha. Na wakati huo wote nikawa nasikia Mungu Baba anasema hutakiwi kusema wala kuongea kitu chochote ndani ya roho yako, bali unatakiwa utulie mpaka yenyewe itakapoweza kusimama. Nikasema amina. Kwa hiyo lilifanyika hilo zoezi, siwezi kukumbuka ni kwa muda gani, lakini mwisho wa kutoka pale nilipokelewa na wale malaika, sasa walikuwa 6. Wakasema, umefanikiwa kupita, maana ilikuwa ni ngumu kutoka mahali hapa. Kama ingelikuwa bado ulikuwa unapaswa kuendelea kukaa hapa. Lakini nikasema mbona kama naona nimekaa humu muda mrefu sana. Akasema huu sio muda mrefu, umekaa kwa muda mwingi, muda mrefu, sio jana, sio juzi, mbona uko hapa siku nyingi, uko hapa. Nikawa nasema siku nyingi, lakini mbona mimi nakumbuka kwamba tu nimejikuta ni leo niko hapa, ila sikumbuki muda gani nimefika. Akasema hapana, ndio maana huwezi kukumbuka ni muda gani umefika, maana uko hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo umechukua muda mrefu sana kuwepo hapa, haupo hapa jana wala juzi. Kwa nikasema hizi siku zingine mbona nilikuwa najiona nakuja na narudi. Akasema hizo siku ulikuwa unaweza kutambua kuona kama unakuja na unarudi, lakini ndani ya hicho kipindi chote ulikuwepo hapa. Na humu kwenye hii bomba umekaa kwa muda mrefu sana. Na leo ndio imefanikiwa kufunguka kukutoa. Maana yake kazi ya Mungu, akasema wale malaika sasa ndio wanaongea kwamba maana yake kazi imeisha, kazi imeisha, kazi imeisha, kazi imeisha. Kama umefanikiwa kutoka hapa, sasa leo utaelekea upande huu, sio ule upande ambao nilikuwa naenda kila siku kule kwenye kujazwa nguvu, ambapo nilikuwa naenda nakutana kuna watoto. Nilivyoelekea upande huo mwingine nilimkuta Mungu Baba alikuwa amekaa pale, alikuwa amekaa sehemu ambayo nilipoelekea. Lakini nilipofika pale mimi nilisujudu na kisha nikaamka. Akanielekeza akaniambia bado hujafika, endelea kwenda. Nilipofika mbele, cha kushangaza nilikuta lile kundi la wote ambalo linatakiwa kutoka na mimi. Lakini akaniambia wewe kwanza elekea huko. Nikawa nimeelekea lile kundi, nililipita kama hapa, mimi nikaelekea kwenda kule. Nilipofika kule nilikuwa najazwa nguvu kuanzia kwenye utosi kushuka chini, yani kwenda sambazwa kwenye utosi, sio inashuka hivi, yani inasambazwa kuja kwenye mikono, kuja humu kwenye kifua, kushuka sasa chini. Nilifanywa hilo tendo kwa muda mrefu sana, lakini ilikuwa ina maumivu makali, unasikia mwili yani unauma, unawaka moto, unasikia vibaya. Kuna muda hadi nilikuwa nasema jamani, nasikia yani kama koo ile inakauka kabisa. Akasema hapa huruhusiwi kupata kitu chochote, siku ya leo umekuja kwenda kumalizia kazi. Nikasema amina. Nikatulia, likafanyika lile zoezi. Baada ya hapo nikatolewa, nikahamishwa sehemu nyingine tena. Nilipofika akasema hili ni vazi maalum umeandaliwa kwa ajili ya kwenda eneo la Ambalo mtatakiwa kufika kwenda kushuhudia au watumishi wa Mungu wakiwa wanatoka. Huwezi kwenda kwa sababu tazama vita iliyopo ilivyo ni kubwa na watu ambao wameshazingira eneo hilo. Na sasa wakati wa kwenda kutakasa hilo eneo unatakiwa uende umeshavaa ile vazi. Nikasema amina. Kwani lile vazi lilishuka kuanzia kichwani, yani unavishwa kuanzia hapa, yani sio wanakuvisha hivi kama tunavyovaa hizi nguo. Yani akisogea akisogeza hapa, lile vazi lenyewe linashuka peke yake. Lakini lile vazi lilikuwa lina jamii kama ya chuma, lakini lilikuwa lina moto kama ule nilipokuwa nimeingia kwenye lile bomba lile, ndio moto wake huko hivyo, yani mtu akikushika, yani linamtikisa kama mimi nilivyokuwa natikisika mle. Akasema basi tayari. Sasa vazi hili likishuka mpaka miguuni, maana yake umefanikiwa kwenda kufika eneo ambapo utatakiwa kwenda sasa kukutana na hao watumishi wa Mungu. Nikasema amina. La cha ajabu lile vazi lilivyosogezwa sasa, yani alikuchukua, yani kama lilishuka tu likashuka. Nikaona wanafurahi, wanaanza kucheza wote wanacheka. Lakini baadaye Mungu Baba akiwa kule akasema tayari vazi kama limeingia, akasema tayari kama vazi limeshuka bila kushuka kwa yani alimaanisha kama bila kushuka, yani kama linakwama hivi. Ehe, akasema yule alikuwa ananivisha sasa, akasema hapana, nimevyosogeza limeshuka tu lenyewe moja kwa moja. Akasema basi tayari kazi ni nzuri, kazi ni nzuri. Hakika umefanikiwa, kama vazi hili umevyolivaa limepita na moja kwa moja bila kukwama sehemu yoyote. Basi sasa tutaenda kujiandaa kwa ajili ya kuelekea eneo la tukio. Nikasema amina. Mimi nikatolewa hiyo sehemu, nikarudi sasa walipokuwepo lile kundi. Nilipokuta kwanza wote nilikuta wamekalishwa chini, wakati narudi sasa nimevaa yale mavazi, nimebadilika hadi wao tena wakawa wananishangaa. Wanasema mbona sio yeye yule aliyopita hapa? Akasema huyu ndiye, kwa sababu nyinyi bado hamjafanana na yeye. Kwa hiyo hapa mpaka na nyinyi mumuone kama ambavyo yeye amevyokuwa. Nikasema amina. Mimi nikaganda tena na mimi nawashangaa. Lakini wote walikuwa yani kama wamekaa mkao ule wa kusujudu, kama wamepiga magoti, na walikuwa wameweka vichwa vyao hivi wote lile kundi. Baada ya hapo nikaona walikuwa wanachukuliwa watatu watatu, wanapelekwa kule nilipokuwa nimepelekwa mimi, lakini wakipelekwa wakirudi wanarudi wamefanana na mimi, yani vile nilivyokuwa mimi, nilivyokuwa yani sio mimi hivi mwili, yani wamerudi wamefanana lile nilivyokuwa nimevaa mimi ndio walikuwa wamevaa na wao. Kwa wakapelekwa watatu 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 mpaka lile kundi lote likawa limeisha. Walivyorudishwa wakafika sasa, wakasema haya, simameni. Walivyosimama wakaambiwa kila mmoja anishike mimi kama anaweza kunishika. Wakawa wananyoosha sasa mkono ananishika. Akinishika ananishika, akinishika ananishika. Kasoro mtu mmoja alikuja akanishika, hakuweza kunishika, akaambiwa mshike tena, akaweza kumshika. Mungu Baba alisikia akasema hapana, huyo mwekeni pembeni, atarudi kwenye kundi ambalo litatolewa na baba yake. Akawa amerudishwa sasa. Lakini ili kundi wengine wote waliweza kunishika na wakinisemesha nasikia, na mimi nikiwasemesha nasikia. Basi baada ya hapo Mungu Baba akasema waache hapa, wewe twende tuelekee huko. Nikawa nimeelekea upande walipokuwepo sasa watoto. Nikawakuta kwanza wakina Jua walikuwa wameshaandaliwa, wamevishwa mavazi ya aina moja. Lakini nikakuta na hawa wamevishwa mavazi ya aina moja, na zile alama zao zote zilikuwa zinawaka mwanga mkali sana. Yaani zilikuwa zinawaka mwanga ambao yani unageuka kuwa kama joto sasa. Na yani ukisogea hivi lazima hata mimi nilipopita nilisikia kama yani ninaungua. Akasema hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka. Mungu Baba sasa huyo anasema hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka. Kama wewe ukipita utasikia unaunguzwa na huu mwanga. Na huu mwanga ndio unayoenda kubaki pale kwenye hili eneo. Kwa ulitakiwa uwe ni mkali na wewe unaweza kuunguza yoyote atakayesogea pale. Nikasema amina. Basi nilipofika nikakuta wale watoto kwanza wawili ambao walikuwa wanatangulizwa pamoja na Ushindi. Lakini Ushindi alianza kutangulizwa yeye kwanza, akatolewa nje, apelekwe kabisa paka kwenye hilo eneo la ambapo wanakuja kutokea, ambapo ndo watakapoenda kusoma sasa. Akawa ametolewa kabisa. Sasa mimi sikujua alifikaje, lakini pale ndo taarifa iliyotoka kwamba ndo anatangulia kule. Baada ya muda nikaona wale wakina Jua wamekuja na wenyewe wakina Gift wakawa wamepelekwa. Alafu hawa wengine wote wakaingizwa tena ndani. Walipoingizwa ndani walitoka na vitu wamevishika kwenye mikono yao. Lakini vilikuwa kwa macho unaona ni kama vyepesi, vitu vya kawaida, yani namna walivyokuwa wamebeba.
Ni kama kitu kidogo. Lakini mimi
Kina nani?
sasa wakina Neema, dadi mdogo sasa. Sio dadi Steve.
Steve.
Ehe.
Na Dave. Dave mdogo.
Akina Devi, Devi mkubwa alikuwepo. Lakini Devi mkubwa alikuwa yuko peke yake, yeye anatembezwa kwenye kundi, anakuwa peke yake anaenda mwenyewe. Sasa yeye alikuwa bado amebaki huku, hao wote wakakusanywa sasa. Wamebeba vitu. Ukiviona unaona kama ni yani namna walivyobeba, maana walikuwa bado hawapo, wapo kwenye maumbo yao ya kawaida. Haya. Kwa walivyokuwa wamebeba nikasema wamewezaje kubeba? Mbona ni wadogo? Mungu Baba akasema kikawaida ni wadogo kwa macho ya kawaida bado unawaona. Subiri uone kitu watakachoenda kukushangaza mbele mnakoelekea. Anasema hivyo Mungu Baba. Nikasema amina. Wakawa wamebeba sasa vile vitu, akaniambia hivi, kajaribu kuchukua kimoja kati yao hao watatu, hebu kaguse kitu kimoja. Nilivyoenda kugusa siwezi kukiinua, yani ni kizito, yani ni dude kama sijui ni nini, lakini nikasema mbona kwa macho ya kawaida watu wamebeba ni chepesi na ni kidogo, wao wamebeba wanatembea ni yani hawana shida. Lakini hawatembei kama hivi wanashika chini, yani wamefanana kama wale malaika sasa. Lakini nikasema mbona mimi nimeshindwa kubeba, sikuweza kukiinua sasa. Akasema huwezi kuweza kukiinua, ila utakapofika eneo la tukio hivi vyote utaenda kuona na watakavyobadilika au watakavyokuwa. Nikasema amina. Basi mimi nikatolewa, nikatangulizwa mbele. Wale wameshaenda, Gift ameshaenda, Ushindi wameshaenda, hao wote sasa walikuwa wamebeba kina Neema, huyu dadi mdogo pamoja na Chubaba na ni Devi mdogo. Wakawa sasa wanaenda. Mimi nikawa nimetangulizwa sasa mbele na natembea, lakini na Devi yuko yani kama tunaachana tu hatua chache chache mimi na yeye. Tulivyofika hilo eneo akasema tazama uone kafara ambazo zimetolewa hapa. Tazama uone na nguvu kubwa iliyokuwa hapa. Tazama uone hawa watoto jinsi watakavyoenda kupanda sasa, jinsi watakavyoenda kuwafunua. Na uangalie jinsi alama zilizowawekea kwenye mikono yao. Kwa wakina Jibu walikuwa wamewekewa nembo kwenye mikono yao hii miwili. Kwa hiyo akifika alikuwa anapiga kila mtu kwenye kichwa chake hapa kupitia utosi. Akasema tazama uone hii nguvu ndio itakayoenda kuingia ndani ya kila mmoja.
Kina Gift ndio walikuwa wamewekewa alama.
Walikuwa wamewekewa kwenye mikono yao ile zile nguvu ziko kwenye mikono yao.
Gift na D.
Kwa hiyo akishika ile nguvu inaingia kwa mtu mmoja mmoja ambaye anatoka. Na akasema hiyo nguvu hawezi kuingiza mtu yoyote wala hawa hawezi kuingiza, kwa sababu hawa wana harufu na wanajulikana, wale hawana harufu na hawaonekani.
Wale sasa waonekana.
Nikasema amina. Akasema sasa tazama uone. Kadri tulivyokuwa tunasogea wale watoto wanazidi kubadilika kwenye maumbo yao. Kadri tulivyokuwa tunasogea wanazidi kubadilika kwenye maumbo yao.
Hawa.
Hawa wameshaenda sasa, hatujawakuta, hatujawafikia, ndio tunaelekea walipofikia. Sasa dadi mdogo, Nanili Neema pamoja na Devi mdogo wakaanza kubadilika. Si wenyewe walikuwa wamebeba zile nani
Na Gift na huyu.
waliopewa kubeba hivi mkononi alikuwa dadi mdogo Steve mdogo, alikuwa amebeba Neema pamoja na Devi mdogo, ndio walikuwa wamebeba wale watatu hivi walivyokuwa wamevishika mkononi. Huyu Ushindi pamoja na kina Gift walikuwa wametangulizwa, yani wao tulienda kuwakutana nao kule sasa. Ehe. Basi sasa hawa si ndio tulikuwa tumeongozana nao, sisi tuko mbele, Devi mkubwa yuko katikati yangu, hawa walikuwa nyuma. Kadri tunapotembea mimi nikigeuka na wakuta hawa sasa kina Steve waliobeba hivi walivyoshika mkononi walikuwa wanaenda wanabadilika, wanakuja kwenye maumbo yao, wanakuja kwenye maumbo yao. Akasema mpaka mtakapokaribia hiyo sehemu watakuwa wamerudi kwenye maumbo yao, ndio mtatakiwa msimame hapo. Maanake wakirudi kwenye maumbo yao kabisa, maanake ile sehemu wamefanyaje? Wamefika. Basi tukawa tunatembea tunatembea tunatembea, tulitembea ni kwa umbali mrefu sana. Kuja kugeuka wameshasimama, yani walisimama sehemu kama kulikuwa kuna mti mkubwa, yani mti ambao una yale kama matawi yanamwagika hivi, yani yanatengeneza kuwa kama nyumba, yanamwagika, yani yanaziba kabisa, yani kwamba ukiingia hata kujificha, yani unaweza usionekane. Wakasimama hilo sehemu. Walivyosimama nikageuka nikakuta tayari wameshabadilika kuwa kwenye yale maumbo yao, lakini wana vile vitu vyao walivyoshika.
Nilipofika pale nikawa nasikia sasa Mungu Baba anasema hiyo ni nguvu kubwa ambayo wameibeba, na nguvu hiyo ndio inatakiwa ianzie kukaa hapo. Hiyo nguvu watatakiwa waitue hapo chini. Sasa wewe unapaswa kusogea kwa sababu una hilo vazi. Kila mmoja utakapomsogelea unyooshe mkono na utaweza kukichukua. Nikuoneshe jinsi ambavyo utatakiwa kuweka hapo chini. Nikasema amina. Kuwasogelea wameshakuwa kwenye yale maumbo makubwa kabisa. Wameshabadilika, yani huwezi jua kama tena ni wale watoto. Lakini aliye ameshakuwa tena mrefu, alafu alikuwa ameshika ile na ameshika tena ile fimbo ambayo anagongea. Sasa mimi nilipofika, mtu wa kwanza alikuwa mbele yangu alikuwa ni Steve mdogo sasa. Nilipomsogelea, sauti ya Mungu Baba ikasema, sogea na unyooshe mkono wako upokee. Nikapokea. Nilipopokea, dadi akainama chini akapiga ile fimbo chini. Ile yani Steve mdogo.
Steve mdogo.
Yani ile eneo likapasuka likawa wazi sasa. Nilivyokuwa wazi, mimi nilivyopokea ile ya kwanza alipiga ile fimbo chini. Alipopiga chini, ile ni eneo likafunguka. Lilipofunguka akasema chukua hiyo nguvu ishushe chini. Nikawa nimeishusha chini. Nikamsogelea mwingine wa pili, ambao wa pili alikuwa ni Neema. Akasema nyoosha tena mkono. Nilivyonyoosha mkono nikaipokea ile nguvu. Ikawa tena ni nyepesi, sio tena ile nzito. Lakini ukienda ukishusha chini unasikia kabisa kile kishindo kama umeshusha kitu kikubwa. Nikakipokea, nikashusha, akapiga tena ile fimbo. Lakini namna upigaji wake alikuwa ananishangaza. Yaani akiinama anagusa tu, yani abamizi hivi. Nikaishusha, nikasogea tena ya tatu ambao kwa Devi mdogo. Nikaichukua, akagonga tena, nikashusha. Mungu Baba akasema hiyo ni nguvu kubwa ambayo nimeiweka katika eneo hilo. Maana vita zote zitaanzia hapo. Tazama uone upande wa pili sasa ndio unaonyeshwa zile kafara ambazo wamechinja watu, misukule zilizokuwepo, ajali ambazo wanataka kutengeneza kwa ajili ya kumwaga damu, kuzuia sasa ile kuja. Ndio akawa anavuta tena anasema tazama uone hili tukio ambalo linaenda kutokea. Tukiwa kule sasa anaonesha huku kwamba angalia uone watu ambao wataenda kufa kwa ajili ya siku ya hili tukio la hawa watu kutoka. Na mimi nilisema siku ya kutoa watu hawa sitaki damu wala kafara za mtu yoyote ziwe zimetangulia, bali hawa watu wanatakiwa watoke bila kumwagiwa kafara hao sasa ambao walikuwa wanamwaga hao. Akasema hapana, hicho kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana leo nimeanza kushusha hii nguvu. Hii nguvu inaenda kuzunguka dunia yote na njia zote ambazo zimemwagwa kafara. Nikasema amina. Tukawa sasa pamefunga tena, akarudi akashika ile fimbo yake akaweka tu hivi, ikafunga ile eneo. Cha ajabu tukiwa pale tukaanza kuona ile nguvu inatembea kila ilipokuwa imewekwa zile kafara zilipokuwa zinafungwa. Yaani inatembea hivi kabisa, unaiona inapita kabisa chini kwenye ardhi, unaona inaenda. Ikifika sehemu ile kafara inavuta, inashusha chini. Lakini ikishusha chini tunakuja kuziona kule zimerudi tena ambako nilikoenda kuvishua zile vazi. Ndio zile kafara zilikuwa zinaenda zinarudi kule sasa. Nikasema mbona naziona tena hizi kafara zinarudi, zinatoka chini zinarudi. Akasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kunahitajika nguvu kubwa kuweza kuwafunua na kuweza kutoa kila kitu chao walichonacho. Nikasema amina. Basi nikaendelea kuona sasa ile nguvu inatembea. Sio tu inatembea eti huku tu, ilikuwa inatembea ni dunia nzima sasa, yani naona imevutwa kabisa, tunaona ile nguvu inavyotembea. Baada ya hapo akasema hameni hilo eneo na muende sasa waliko kule wakina Gift na alipokuweko sasa Ushindi. Kufika pale nilikuta wakina Gift wameshafika ile sehemu ambapo ndo watapita, ndio ile njia. Lakini walivyokuwa wameshikana mikono sasa wenyewe wawili. Walivyokuwa wameshikana mikono, Ushindi yuko kule mbali. Amepanda kule kwenye ile kama stuli ile ambayo anatakiwa kupanda ile, alikuwa amepanda kule. Lakini alikuwa na mwanga mkali, akiangalia kwenye macho yake unamulika mpaka huku chini. Na akiwa amenyoosha mkono wake. Nikasema amina, na akasema unaona? Nikasema naona. Akasema sasa uhitaji kuwa muoga, maana tendo linaloenda kutokea hapo ni tendo kubwa na ni zito. Nikasema amina. Na naamini kwamba wewe nishakutoa hofu zote, hutakiwi kuogopa chochote. Nikasema amina. Niliposogea wameshikana sasa mikono huku na huku, yeye yuko juu lakini anatazama chini sasa, anawatazama huku chini wakina Gift walivyoshikana mikono. Sasa ile nguvu ilivyokuwa ikishusha, naona yani Miili ya watu ambao walikuwa wengine walikuwa wameshatolewa kafara, wengine walikuwa wanaandaliwa sasa kutolewa kafara. Na akawa anaonyesha anasema, unaona hizi ni ajali, au walipata ajali ya gari lakini wakaja wakatokezea huku. Hawa walifanya hivyo wakaja wakatokezea huku. Kwa hiyo hawa watu tunapaswa kurudisha, kwa sababu kule bado hawajaonekana kama tayari wameshachukuliwa kuletwa sasa. Kwa hawa watu wanatakiwa kurudi huko duniani. Nikawa naona ile nguvu sasa inawavuta, lakini kadri wanavyoangalia wakifanya hivi wakiinuka, inapiga upepo mkubwa, yani inatokea zuruba kabisa kama tetemeko hivi. Lakini wale watu wanapotea na wakuja tena na waonea huku. Nikasema mbona tena hawa watu? Lakini wakirudi huku wanakuwa kama wageni, yani hawajui walipokuwa wanaenda, walipokuwa wanakaa. Nikasema itakuwaje? Akasema watazunguka hapo hapo mpaka sisi tutakapomaliza kazi. Tutakaporudi utaona tu kila mmoja atajua anakoenda. Basi nikaendelea kuona sasa zile kafara ambazo zilikuwa zimeandaliwa sasa.
Ndio zile kafara sasa.
Nikakaa pale nikaanza za kuzuia hakuna kufunuka kutokezea yani hivi kimwili kama sisi.
Za kuzuia tukio au?
Hizo sasa ndio zilikuwa zimeshaandaliwa pale, na kuna hilo eneo walikuwa wameshaweka ulinzi kwamba yani tukio likianza kufanyika wao waje washike sasa, watakuwa wameshaonekana wawachukue. Ndio tukio liliokuwepo. Yani wenyewe hawana uwezo wa kuwafunua. Kwa hiyo wakishafunuliwa si ndio watembee sasa waondoke. Kwa hiyo wachukuliwe pale na zile nguvu, ndio zile kafara wamwage pale. Akasema hii mumi Mungu haitotokea, na ndio maana leo nimekuja kwa hii kazi, na leo namaliza kazi hapa hapa. Nikasema amina. Basi wakaendelea kushikana sasa vile wakina Gift, kumbuka yani mimi nawaona wale watu wengine waliowekwa tena pale kuna ule ulinzi, wakaona wasikia kabisa hadi wanaongea kwamba tunasikia harufu lakini hatuoni watu. Yani ile harufu wanazisikia ila hawaoni watu. Lakini hawa wakina Gift hawana harufu, hawasikiki popote, na ndio wako pale kwenye lile eneo. Maana mimi nilipoweka kushuhudia ni kama nimesimama kama kule, wenyewe wako kama hapa. Kwa hiyo namuona Ushindi, naona hawa na hawa waliobadilika kwenye yale maumbo yao wameshabadilika sasa, wamezunguka lile eneo. Yani wamewazunguka hivi. Hawa kina Neema pamoja na Dadi mdogo pamoja na Devi mdogo. Basi wakina Dee waliendelea pale lile zoezi kwa muda mrefu, waliendelea. Baada ya hapo walikaa chini. Walipokaa chini, wakaendelea kushikana hivi. Walikuwa wanatoa nguvu kubwa wanashusha chini. Walikuwa wanatoa nguvu kubwa wanashusha chini. Akasema hii nguvu mpaka itakapoenda kuwafunua hawa watu wakitokezea hii sehemu, maana yake watakubalika kwenda kutokezea duniani. Ukifanya hili zoezi leo wasipotokezea hapa, maana yake mtarudia upya. Akawa anasema Mungu Baba, mtarudia upya kuanzia utakaso, kuanzia na wao tena kuwatengeneza mpaka waje watokee hapa.
Mziki mnene hivyo.
Nikasema amina. Sasa walikaa pale wanapambana muda mrefu, hawaongei kitu chochote, lakini unaona kabisa mpaka unaona kama yaani kama wanaenda dalili za kama wanachoka sasa. Wakawa wanaendelea. Baada ya hapo Mungu Baba akasema, akamnyoosha mkono akamwambia, sasa unaweza ukashuka, shuka chini uruhusu tuone na wewe kama watakubali kuingia katikati hapa. Akashuka sasa, Ushindi kama ameshapata sasa yani ghadhabu sasa, na yeye anataka kubadilika, alafu hataki kubadilika sasa. Akawa anashuka sasa, anashuka, lakini ule mwanga unazidi kupiga ni mkakati kadri alivyokuwa anashuka, naona nguvu kubwa inazidi kushuka, lakini nasikia yani tetemeko la watu kama kuna watu, lakini wanashindwa kupanda juu sasa. Kwa hiyo kadri wanavyojitahidi inashindikana, lakini wanasikika, lakini hawaonekani, hawatokezei huku juu. Alivyoshuka tu kabisa, alivyoshuka akakaa katikati yao, aliambiwa ashuke akae katikati yao akina Gift. Kwa hiyo akawa amewaangalia, wakati huo ameweka yeye amerudisha tena hivi mikono. Kwa ile nguvu ikawa inatoka kwenye mikono na inatoka huku mbele. Baada ya hapo hao wengine wakina Steve mdogo, wakina Dadi wakaambiwa na wenyewe wasogee tena mpaka pale. Wakasogea. Kwa hiyo wakaanza kutuma sasa zile nguvu za mikono yao. Akasema leo mnatakiwa mjitahidi, lisipowezekana hili zoezi, manake wao wataanza upya na nyinyi mtaanza upya. Na wewe utarudia upya utakaso, manake kutakuwa kuna nguvu inazuia mpaka tujue ni ipi inayozuia wasitokezee kwenye hili eneo. Sasa wakiwa pale, Dadi akawa amenyoosha nani ile fimbo yake hivi. Aliponyoosha fimbo yake, Ikaonekana sasa zile nguvu ambazo wale majeshi walishaandaa sasa wako wengi, wakawa wanaonekania sasa pale kwenye fimbo. Huyu akasemaje? Akanyanyuka Ushindi akasema, nimeona kupitia fimbo yako kwamba kuna hawa wanaozuia hawa wasitoke, kwa hiyo wanazuia huku chini. Sasa akasema zungusha fimbo yako mara saba kisha uirushe mbele.
Nishindi anamwambia Steve mdogo. Steve mdogo.
Ushindi sasa anamwambia kwamba ameona kupitia hiyo fimbo, ameangalia ile fimbo akaona kinachozuia wale wasitoke huku juu. Akamwambia zungusha mara saba kisha uitupe mbele, na ukitupa mbele huyu aliyopo sasa, aliyoko mbele sasa, mbele ya aliyekuwa mbele ya dadi alikuwa amesimama nanili huyu Neema, lakini ikiwa kwenye lile umbo huwezi kumjua tena, hana jinsia, hajulikani wa kike, hajulikani wa kiume, lakini ndio aliyekuwa amesimama kwa mbele yake. Atapaswa kuidaka hiyo fimbo haraka na airudishe kwako ili sisi tusizuiwe hapa. Wakati huo Mungu Baba amekaa kimya, hakuna tena sauti. Yeye alishasema mpambane mpaka muhakikishe wasipotoka atazuia sasa pale, wote tutarudishwa. Na wakitoka ndio atatoa sasa maagizo mengine kwamba mnafanyaje. Kwa hiyo alivyoangalia hivi, aliongea tu lile neno la kumwambia Ushindi ashuke katikati yao. Kwa wakati anashuka ndio akaona sasa kupitia fimbo ya dadii kwamba ameona watu wanaozuia wasitoke chini. Ndio hiyo sasa akamwambia rusha fimbo, akarusha. Alivyorusha mbele akawa ameangalia, alivyoangalia, yani wakati anashuka akawa ameona pale kwamba mbona huyu yuko hapa, kwa nini yuko hapa? Sasa wakaanza kuulizana kwamba kwa nini nguvu kubwa inatoka hapa kwake, inakuwaje? Kwa hiyo wakati akiwa pale bado wanajadiliana, akaambiwa kwamba wewe ndio mwenye uwezo wa kujigawa, kwa hiyo inabidi uende ukajigawe, uingie ndani yake, kisha utajua nini kinachoendelea kwake.
Ushindi sasa.
Ushindi. Kwa alivyoshuka ikabidi sasa arudi ajirudishe kwenye umbo lake, maana alikuwa kwenye lile umbo kubwa. Sauti sasa ya Mungu Baba ilisema kwamba mnatakiwa mjue ni nini, kwa nini, kitu gani kinachozuia. Ikitokea mmezuiwa hapa, maanake hii ratiba itabadilika upya, nitaanza kuwatakasa upya mimi sasa nitataka pita kwenye utakaso upya, na itabadilishwa tena na itachukua muda mrefu. Na ili hii ratiba iendelee, lazima hao watumishi wa Mungu wapande juu na waingiziwe ile nguvu ilikuwa mikononi kwa kina Gift. Kwa wakati akiwa anashuka sasa, akiwa anashuka, si ile fimbo nani Steve alikuwa ameishika tu hivi, maana yeye alikuwa amesimama pale katikati ya kina Gift. Kwa kupitia ile fimbo yeye alivyoangalia hivi, kumbuka alikuwa ameshafunguliwa, macho yake yalikuwa yanawaka sana na alikuwa na ule mwanga mkali ambao unatengeneza joto. Kwa wakati anafumbua macho anaangalia hivi, akaona kupitia ile fimbo. Sasa ndo akauliza kwamba kwa nini na kwa nini yuko hapa na kwa nini nguvu kubwa inatoka kwake. Kwa hiyo sauti ikaja inamwambia kwamba wewe ndio mwenye uwezo wa kubadilika kurudi kwenye umbo lako na kujigawa kumwingilia yoyote.
Huyu sasa.
Ushindi. Kwa nenda kaingie ndani yake ili ujue yuko hapa kwa kazi gani. Kwa akajibadilisha akaenda kuingia ndani ya mwili wake. Alivyoenda kuingia sasa akaanza kama vile wanaulizana, yani kama mimi naweza nikawa najiuliza mimi mwenyewe tu najihoji, kumbe yeye alikuwa anaulizwa ila hajui kama anaulizwa. Kwa afu anajibu tu yeye mwenyewe anajiuliza. Yani alipofika pale alikuwa anashindwa kufanya kile kitu ambacho alitakiwa kufanya pale, kuzuia sasa lile tukio lililoko linaendelea. Na huku kumbe yeye alivyotoka kule alikuwa ameshaambiwa kwamba wale watu ambao walikuwa wamekabidhiwa kule kuzimu, ili alipewa waini wa wafu, kwa akamilikishwa wale wafu wote, kisha akaletwa sasa huku duniani ndio akawa mtawala. Kwa alivyoingia akaanza akajua sasa kwamba kwa nini yuko pale na kwa nini anafuatilia ile tukio Ushindi. Ndio akajua sasa kwamba yuko pale kwa sababu ya kuwafuatilia watumishi wa Mungu wale kutoka, na kwa sababu lile kundi lilikuwa ni la kwake, maana yeye ndo anamiliki kule wale, yani wafu wote, kila mtu anayekufa sio wao tu, yani mtu yoyote ni mradi umeshuka kuzimu anakuwa ni wa kwake. Basi kwa hiyo alipofika pale akajua sasa Ushindi kwamba kumbe sababu ni hawa, na ndio maana yuko hapa kwa ajili ya kuzuia. Na zile kafara zote ambazo zilikuwepo pale ni yeye alikuwa amezitoa. Basi baada ya hapo sasa akaanza sasa kuuliza sasa kwamba imekuwaje, imefanyaje. Katika harakati za kuanza kujihoji yeye mwenyewe akawa anasema inawezekanaje na ni nani anaweza kutoa hizi kafara zote hapa kuharibu mipango yangu mimi. Maana yeye kwa macho ya kawaida hivi kwenye ulimwengu wa roho Hawezi kuwazuia wale wakiwa hawaonekani. Kuwapata lazima wao wamerudi kwenye miili kabisa sasa hivi, kwamba wanarudi huku duniani wakiwa wameonekana, ndio ana uwezo wa kuwachukua tena kuwarudisha.
Waonekane.
Ila wakiwa hivyo hakuna yeyote anaweza kuwachukua wala kuwaona. Lakini mwanzo kule walikuwa ni watu wake na anajua na ni kundi lake. Kwa baada ya kuona vile, Ushindi akaanza sasa kumshauri kwamba sasa hapa inakuwaje kama umeshashindwa, kwa nini tusiende kwa mkubwa wako? Yani sasa kule alikuwa anaitwa, kuna wanaita mtawala, yani ana mtawala ambao alimkabidhi ule ulimwengu wa Ushindi.
Anayesema sasa hivi ni Ushindi akiwa ndani yake.
Sasa ndo anavyosema ndani ya kwa nini tusirudi kule kwa mtawala? Yani yeye sasa anasema kwa nini sirudi kule kwa mtawala? Kumbuka alipokuja pale alikuwa peke yake, alikuwa na jeshi, alikuwa na watu, yani wale wahusika wote pale alikuwa nao. Sasa yeye anasema kwamba nirudi kule kwa mtawala ili niende nikaulize kwamba kwa nini na ni nani mwenye hii nguvu anaweza kuja kuharibu kafara zangu mimi, na ni nani anayetaka kutoa mpaka anakuja kuharibu hizi kafara hapa. Kwa huyu akamwambia sawa, twende. Anamshauri sasa, akakubali, wanaelekea sasa. Wakati wanaenda hao wanaendelea kupambana kuwavuta watumishi wa Mungu waweze kupanda juu. Kwa wakati wanatembea wanakaribia kabisa kufika kule kuzimu, Ushindi tena akamwambia, akamshauri, kwa nini tusianzie kwa yule aliyekupeleka ili tukamwambie ili tukio, maana unaweza ukaenda huku ukapata adhabu kwa sababu tayari umeshashindwa na hawa wako wanapambana kwa ajili ya kuwatoa. Wakati huo yeye alishazuia sasa, yani kila wakitaka kuvuta na yeye anavuta, si nguvu anazo kwenye mwili wake. Basi akawa amefanyaje? Amerudi sasa. Anamshauri sasa turudi kwa aliye kupelekaga kule ili tukamuelezee. Kurudi kule ndio akabidi tena Ushindi ajigawe mara mbili kuingia katika umbo la ile kopi fake ambao ni kopi, yani ni kopi ambayo ilibaki kuzimu, ambao sasa Ushindi akaenda kutumia mwili wa huyo kopi kujiingiza yeye ndani, ambao ilikuwa imeachwa kuzimu. Kwa alipofika pale yule akaanza kumshauri sasa Mkapa kwamba kwa nini kama imetokea hivi tusisubiri ikafika muda wetu ule ambao tunatakiwa kufanya ili tukio, ili tukamwambia na mkuu pale pale. Basi wakati kuongea sasa, Masaka akasema sasa itakuwaje, maana tayari hao watu wana nguvu na umeshaharibu kafara zangu. Akamwambia usijali, hebu twende kwanza nikawaone hao watu, twende kwanza nikaone ili nijue jinsi ya kukusaidia. Wakati wanatembea akamwambia, lakini kitu cha kwanza tufanye ni kwenda kuharibu hizo kafara zao. Yaani Ushindi tena ndani ya kopi anamshauri sasa kwamba twende tukaziharibu zile ni kafara, wamekuja kumwaga ile nguvu ambayo tulienda kuitua pale chini. Yeye alikuwa anamwambia ni kafara, lakini yeye Ushindi anajua kilichopo pale ni nguvu. Kwa hiyo na lengo la kumpeleka pale ili atoe zile nguvu zake ziingie wapi? Ziingie kule chini, yani wamvue zile nguvu na lile vazi la ulimwengu wa wafu. Basi wakiwa wanaenda akasema ni sawa, wakawa wanatembea sasa wanarudi huku. Wakati wanavutana wanavutana wanatembea taratibu, wale watumishi au akina Gift na wenyewe walikuwa wanaendelea sasa kuvuta, watumishi wa Mungu wakawa wamefanikiwa kupanda juu. Kundi la Kanumba wote, yani kundi la kwanza ambalo linatakiwa kutoka awamu ya kwanza. Walipopanda juu wakawa wamesimama wakina Gift na zile nguvu zao. Kwa hiyo zile nguvu zilikuwa mikononi kwa kina Gift ambazo wanatakiwa wawaguse mtumishi mmoja mmoja, wakina dadi wote kichwani hapa, yani akigusa ile nguvu iingie ndani yao. Basi walipokuwa wanaelekea sasa, hilo zoezi linafanyika, wanatakiwa yani akija kufika akute hao wameshamaliza lile zoezi la hawa watumishi wa Mungu ambao ni wa Kanumba na group lote la kwanza. Waliposogea sasa, wakati wanaendelea kutembea, huyu anaendelea kumshauri kwamba tukishafanikiwa kuharibu zile kafara, basi na tutafanikiwa kukutana na mkuu katika ile mida tunayokutana naye. Basi wakaendelea sasa kutembea. Hawa walipokuja kuvuta sasa ile ya mwisho, ndio wakina dadi wakatokezea sasa. Walipotokezea wakasimama na wenyewe wakina Gift wakawa wanagusa mtumishi mmoja mmoja, mtumishi mmoja mmoja, nguvu ile ikawa inaingia inaingia inaingia. Baada ya hapo wakawaficha sasa, wakawarudisha kule, wakawafunika, yani kama walizibwa hivi wasije wakaonekana huku. Walipofika huku, Ushindi anamshauri tena, mimi hao watu nitawastopisha wakiwa wamesharudi kwenye maumbo makubwa sasa, ambao Steve mdogo, Neema, wakina Gift tayari hapo wenyewe hawaonekani, yani wenyewe wanafanyaga zile kazi, hata yoyote atakayefika pale hamna anaweza kuwaona. Kwa hili kundi la hawa wote wamezibwa pale. Kumbuka Ushindi hayuko pale na yeye huyu ajui yeye. Yeye ameshajifinyanga, ameingia kwake na ile kopi. Kwa hiyo alivyofika Akamwambia unatakiwa kusogea hapa, hawa watu tumeshawazuia. Kwa hiyo hawatofanya kazi tena mpaka muda na saa yetu yafike. Kwa hiyo wewe sogea pale tu uende ukaharibu nini zile kafara zote. Kwa hiyo akawa anasogea. Alivyosogea sasa akitaka kupiga hivi hawezi. Ushindi sasa ndani ya kopi akamwambia subiri mimi nikufunulie ili uende ukaziharibu. Akawa amepiga tena pale chini. Ule uwazi ukafunguka sasa. Kuna ile nguvu ya Mungu ambayo tulifika tukaishusha pale chini. Kwa alivyosogea akamwambia inama. Alivyoinama cha kwanza alichoanza kutoka ni lile vazi likashuka chini. Kitu kingine cha pili akawa kesa alivyoinama tena ile kwamba anashika zile nguvu zote zilizokuwa ndani ya mwili wake, ile utawala wa wafu zikashuka pale. Akanyonywa zile nguvu zote kwa zikawa zimeshuka.
Bila kujua yeye.
Hakuwa anajua, alikuwa hajui chochote, zikawa zimeshuka chini. Basi baada ya hapo akakaa akamwambia sasa hapa tumeshamaliza kila kitu, tunapaswa twende tusubirie muda, na hawa watu hawezi kuendelea kufanya hizi kafara hapa. Ushindi sasa ndani ya kopi akamwambia kwamba hawa walioko hapa hawezi kuendelea kufanya hizi kafara, maana tumeshawazuia. Kwa hiyo twende kwanza kule tukapate muongozo, alafu tutarudi tena hapa kwa ajili ya kuja kumalizia kazi yako. Kwa hiyo na mimi muda wangu umeshaisha, inabidi nirudi. Arudi sasa kule kwenye ulimwengu wa wafu. Yaani anaongea ni Ushindi ndani ya kopi kwamba na mimi nirudi kwa sababu muda umeshaisha na wewe uende. Sasa wakati anataka kwenda huyu anasema mbona nitajaribu kufanya kitu nashindwa. Akamwambia hamna, uwezo ukafanya kitu chochote huu muda, wewe nenda, mimi nitakuja nikutoe ule muda ukifika, nitakuja nikuchukue twende. Na tutaenda kumwambia mtawala huko kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Haya, akawa amemruhusu sasa kwamba nenda. Na yeye Ushindi akawa amejitoa tena ndani, akajirudisha ile kopi ikawa imerudi kule kuzimu. Kwa alivyorudi huku akawa anasema sasa, kumbe sababu ya kuzuia na kutuma hizi nguvu zote na hizi kafara zote ni kwa sababu hawa ni wapo katika ulimwengu wake na walikuwa kule, ila walipoteaga. Kwa hiyo alikuwa hajui wale hawa watu wako wapi. Kwa hiyo hapa kuna harakati za kutafuta, akaambiwa kabisa kwamba kuna huko sasa kuna ulimwengu wa wafu, kwamba hawa watu wanarudi duniani lakini watapita hapa na watatokezea hapa. Sasa wakiwa katika ule nani, yani hawaonekani, hawezi kuwapata. Kwa hiyo wakisharudi tu katika mwili, ndio pale ambapo alikuwa ameandaa zile kafara na hayo majeshi ya kuweza kuwafanyaje, kuwakamata ili awarudishe sasa yeye kwenye ulimwengu wake.
Yaani wafu tena.
Wafe tena, maana wakiwa hivi hawawezi kuwaona. Kwa hiyo ndio maana alikuwa ameshaandaa vita kubwa katika lile eneo. Umeona? Basi ndio ikaishia hapo sasa, akamwambia nenda, nitakuja kukufuata. Lakini zile nguvu zote zikawa zimebaki pale. Basi baada ya hapo hao kumaliza sasa hapo hiyo kazi, yeye akaenda. Wakati anaenda alikuwa anaonekana anakuwa mdogo kwa sababu zile nguvu zimeshuka. Kwa hiyo hana nguvu zile ambazo nguvu zilizoshuka ni zile za ulimwengu wa wafu. Maana si unajua kabla ya kuwa huku aliambiwa awe lazima amiliki wafu, alafu ndo aje huku sasa duniani. Kwa wakati anaenda alikuwa amenywea sana, anakuwa mdogo. Baada ya wale watumishi wa Mungu kutoka na wakafanikiwa kuwekewa ile nguvu ile iliyokuwa kwa kina Gift. Kwa hapo ndipo aliposhusha, alipoambiwa ashuke, akawa amevutwa Baba Mfalme Zumaridi. Ushindi akawa amemsogelea. Kwa alipomsogelea alinyoosha mkono, kile kitabu kilitoka, akawa amekishika mkononi. Akatoa ile pepa, akarudisha kile kitabu kwa Baba Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo alipanda tena juu. Alipopanda juu na Steve alikuwa juu tena, akamulika ile fimbo kuona mwanga unamulika pale kuna ile pepa na nani ile karatasi inawaka. Kwa alipopanda juu, alivyomulika hivi ile fimbo ikawa imewasha ile pepa. Basi Mungu Baba akasema tayari mpaka hapa kazi hii imefanikiwa, maana hata hii pepa imeweza kuonesha mwanga. Kwa hiyo siku anayosoma ina maana tu ni kusoma na kutoka. Basi akawa amerudisha sasa ile pepa kuitunza kwenye kifua chake sasa Ushindi ile atakayoisoma, kusubiria kusoma. Lakini kitabu cha Baba Mfalme Zumaridi kikawa kimerudi. Kwa hiyo pindi atakapomaliza tu yeye kusoma, ile pepa itatoka tu yenyewe, itaenda kuungana na kile kitabu. Sisi baada ya hapo Mungu Baba akatoa tena ratiba kwamba tunatakiwa kuja kutakasa ile eneo ili watumishi wa Mungu wanapotoka Watoke na vitu vyao vyote na yani watoke eneo walipokuwa wanaishi. Yani katika kusimulia sasa wao watatakiwa waeleze kwamba kama ni ili eneo ndio walikaa kipindi chote, walifika muda gani na walikaa hapo, walifikaje fikaje mpaka kuishi na kwa nini walikuwa hapaonekani na ilikuwaje, ni hiyo historia ndio wao sasa watakuja watasema. Kwa ili vile vyote vionekane na mali zao zote ambazo walikuwa wanamiliki zije jidhihirishe hivi kimwili baada watakapokuja sasa, waje watakaporudi kabisa hivi duniani. Kwa hiyo akasema tunatakiwa tuje tutakase pia hili eneo na kuwekwe nguvu kubwa, maana ndio sehemu watakayotokea. Basi tukawa tumeletwa tena huku. Katika wakati tunaletwa huku, lile kundi la kina Dadi lilibaki pale tulikokuwa tunasafisha sasa na kujaza nguvu, na Steve mdogo alibaki kule na ile fimbo. Kwa hiyo sisi tukawa tumekuja huku, na lengo la kuja huku, tukianza kusafisha huku tunatakiwa tuwavute kutoka kule waje huku kama wanaweza kufika tena huku, ndio kulikuja kujidhihirisha ili na vitu vyao vije vijidhihirishe vyote. Basi tulivyofika huku, mimi niliachwa pale pembeni kwenye kiduka pale hapo kwenye hicho kimsingi msingi nilikuwa nimekaa cha upande wa dukani. Hawa watoto na yani lile group lote waliingia ndani, wakati huo kina Gift walikuwa wameshatangulia wenyewe wameshafika. Kwa hiyo walipofika, zile nguvu zao zile zile ambazo zilikuwa zinatumika kwenye mikono yao ambazo walikuwa wamewekewa, walitakiwa waguse kitu kimoja kimoja na kuzunguka ile nyumba yote, jengo lote, yani lile la pale, wanaenda wanashika, ina maana nguvu ilikuwa inabaki pale. Nakumbuka watumishi wa Mungu wa grupu la kina Dadi wote walikuwa wameshapewa nguvu na wamevishwa mavazi. Kwa hiyo walitakiwa wakivutwa na wao waje washike vile vitu. Je, wanashika? Na hawa watoto watarudishwa kwenye miili yao, wanaweza kushika na wenyewe. Basi walivyofika, zoezi lililofanyika walikuwa wanafanya hao wakina Gift, maana ndio ambao hawaonekani. Kwa wakawa wanashika kitu kimoja kimoja, wanashika kitu kimoja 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 kimoja. Baada ya hapo walikaa chini tena kama mduara. Walipokaa kama mduara, wakaanza kufanya yale maombi ya kuvuta. Maombi ya kuvuta sasa kwamba wale watumishi wa Mungu na dadi alivyokuwa amebaki kule, dadi mdogo waje huku. Basi zoezi lilifanyika pale kwa muda mrefu sana. Lakini baada ya hapo kweli wakina dadi walifanikiwa kuvutwa na kufika hilo eneo sasa hapa. Yaani pale kuna ule msingi ambao tunapokaa. Walivyofika pale tunapokaa, alipokuwa anapenda kukaa baba kwenye msingi pale, ndio walifikia hapo. Baadaye wakawa wameingia ndani. Akatakiwa dadi wakusanye vitu vyao vyote, yaani wachanganye changanye vitu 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 waweke pale. Yaani hela, vitu sio vingi, yani wanachukua vitu vichache vichache wanaviweka pale. Kwa walivyoviweka pale, maombi yakaendelea. Baada ya hapo watoto walirudi kwenye miili yao ya kawaida. Sio kutoka kwenye ile miili yao mikubwa sasa. Wakarudi kwenye miili yao ya kawaida, wakawa wanasogea sasa kwamba wanashika kitu kimoja kimoja, wanashika kitu kimoja kimoja, wakawa wanaweza kushika. Na kina dadi wakishika na wenyewe wakiwapa wanashika. Basi baada ya hapo tutaendelea tu kusikia sauti kwamba hakika hakika mmefanikiwa. Kama zoezi hili lilivyofanikiwa kuweza kushika na kuwavuta kufika hapa, hakuna yoyote ambaye anaweza kuzuia tena. Kwa hiyo maana yake watakavyokuja kutoka, watatoka wao pamoja na vitu vyao na mali zao. Na jukumu la kueleza kwamba ilikuwaje litakuwa ni jukumu lao. Baada ya hapo basi, baada ya hapo Mungu Baba akasema kwamba zoezi hili limefika.
Kuna nani alishika vitu vyote ndani?
Waliofika kwanza kushika walikuwa ni wakina Gift, kushika kuweka ile nguvu. Basi baada ya hapo ndio Mungu Baba akasema hakika hakika tayari njia nimeshasafisha na kila kitu kimeshafanyika, kwa hiyo hakuna tena kurudi nyuma. Kama walivyoweza kushika na walivyoweza kuvuta kufika hapa, ndivyo watakavyojidhihirisha duniani na vitu vyao vyote. Akasema amina amina. Baada ya hapo sasa Mungu Baba akaanza kutoa mwongozo. Kwanza kabla ya hapo tukatoka, akasema tazama uone kafara ambazo zilikuwa zimeshaandaliwa. Tukawa tumepelekwa kwenye feri inazovuka sasa hizo. Akasema hii feri tazama, tukaona ilikuwa imeshaandaliwa kwamba ile feri ingekuja kuanguka. Ingeanguka na ingeua karibia watu wote walioko mle, yani wachache sana ambao wangepatikana. Basi akasema kuanzia leo nimebadilisha kutoa hii feri ya duniani na kuweka feri yangu mpaka watumishi wangu watakapotoka duniani ndipo nitairudisha tena hii feri. Baada ya hapo tukaelekea Kigongo feri sasa pale kuna daraja lile.
Lile daraja ilionekana ingekuja gari ya ambayo ni ya abiria, ingegonga zile ngao za kwenye daraja, lile gari lingeshuka chini na wale watu wake wote. Kwa watu walikuwa wanafia pale pale. Baada ya hapo akaonyesha sasa meli ingepata na yenyewe ajali, zingedondoka, hizo zote ni kafara. Akasema kuanzia sasa ninaenda kutoa utaratibu wote juu ya maombi, lakini mimi Mungu nimeshabadilisha, hakuna chochote kitakachotokea tena mpaka watumishi wangu wanapotoka duniani. Ndipo akatoa sasa utaratibu, akasema kwenye maombi watatakiwa kuomba maombi ya kupiga hizo ajali zote, yani hizo kafara sasa, yani kafara zote hizo, lakini watatakiwa kuomba kusafisha sasa eneo ambapo wanatokea watumishi wa Mungu na kuomba kuwafunua wao. Baada ya hapo akasema katika makundi wanaopaswa kuomba watakao kuwa ndani ya maombi haya, akaanza sasa kutoa taratibu ya kwamba inatakiwa waombeje. Kwanza akasema unatakiwa kuwa kaza katika roho na unatakiwa kuomba kwa utakatifu mkubwa, lakini unapaswa kuomba kwa ajili ya hii kazi ambayo iliyopo. Anasema kwa sababu bado kafara ni nyingi, roho ni nyingi na zoezi ni zito, bado ni kubwa. Kwa hiyo inapaswa kuomba kweli kweli ili kuwafunua na kutoka tu watoke wakiwa, yani watoke tu wakiwa na kila kitu chao. Kwa lazima maombi yanahitajika, na sio kwamba vita itakuwa haipo, itakuwepo, ila sema tu watumishi wa Mungu wameshawekewa nguvu kwamba itakuwepo, watapambana lakini watatoka wakiwa salama na watafika. Lakini sio kwamba vita haitokuwepo hiyo siku ya wao kutoka, lazima vita itakuwepo, lakini watashinda na watafika wakiwa salama. Kitu kingine akasema kwamba hawato, nilikuwa nimesahau na hilo, kwamba ile nguvu walioshushwa, kumbuka kuna nguvu waliowekewa hapa na wale watoto, watafika huku kwenye ulimwengu kabisa hivi tunaonana, lakini hawatakuwa na uwezo wa kuongea mpaka Baba Mfalme Zumaridi atakapowarudishia ile nguvu kuitoa, ndio atakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kuongea. Hapo nilikuwa nimesahau. Baada hapo akasema kwamba siku ya mwisho ya kutoka, maana David atakuwa na kazi kubwa siku ya mwisho. David mkubwa sasa ambao ana jicho la Mungu na ile fimbo na yale mamlaka ambao amepewa ya kuja kuongoza pale ambapo wanatokea na kuwapokea, kuwatoa sasa, maana hilo jukumu litakuwa ni la kwake. Maana wao wengine wote watakuwa na kazi, watakuwa wamegawanywa, lakini yeye atakuwepo pale ndio anatakiwa kuwapokea mpaka mimi nitakapokuja kuwachukua. Akawa amesema sasa Mungu Baba, siku ya hiyo ya hilo tukio la kuwatoa watumishi wa Mungu wakiwa wameshatoka kabisa na wameshafika hapo, Devi ataumwa ndani ya siku 7, lakini sio ataumwa magonjwa yale ya hospitali sio ya nini, ni zile nguvu ambazo zilitumika kuwapokea na kuwasogeza sehemu ambayo mimi nitakuja kuwachukua na kuwaleta. Kwa akasema ataumwa ndani ya siku 7 kwa sababu siku hiyo yeye ndo atakuwa na kazi kubwa sana. Na siku zote huwa anakuwepo na kwenye kujazwa nguvu anakuwepo, lakini kazi yake yeye aliyoandaliwa ni kuwapokea pale siku wanaotoka. Kwa hiyo anasema itatumika nguvu kubwa sana. Na mkumbuke sio kwamba vita itakuwa ipo, vita itakuwepo hiyo siku ya kuwatoa, lakini haitokuwa na nguvu kwa sababu tayari imeshadhibitiwa. Baada ya hapo ya kuwa wameshatoka sasa lile kundi lote la kwanza, wakina Gift watatoka baadaye. Yaani watarudishwa baadaye na wao hivi kabisa kwenye miili kurudi huku. Wakina Dadi wakiwa wameshatoka kabisa, yani wameshakuja, ndio wao watakuwa wa mwisho, kwa sababu wao ndio wanafanya ile kazi ya kuwashika na kuwasogeza, kwa sababu wao hawaonekani na hawana harufu yoyote. Kwa watatakiwa kuhakikisha hao wote wameshawatoa, alafu wenyewe ndio watakuja kurudishwa kwenye miili baadaye. Kwa hiyo watafika wakina Dadi wakiwa wameshafika, na ndio na wale watoto watafika, ndio wanafunuliwa sasa,
Wanaonekana kwa macho.
ndio wanaonekana kwa macho. Kwa hiyo wao ndio watakao kuwa wa mwisho kabisa kwenye hilo kundi. Amina.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.